MG 479 966 Daniel Stefano Mlowe. Tukio lilipotokea mimi nilikuwa kwenye kibanda changu hapo, ghafla nakuta mkutuo nje unapiga, yani ilipotokea ajali, yani ile sauti ilipotokea nje, kalia ko, natoka kwenye kibanda changu sasa, nitoke nje niangalie, ndio nakuta gari imeshaingia ipo ndani. Kwa kiufupi ndio hivyo. Kusema nimeshuhudia tukio toka nje, nilikuwa ndani kwenye kibanda changu. Ilipotokea hiyo nani mwangu nani sauti fulani ya mkupuo ilivyotoka, ilivyolia koko, ile natoka hapo nije nishuhudie, niangalie ni kitu gani. Ghafla naona gari imeshaingia. Kaanza kumuita dereva, kumwangalia dereva, nikaona yuko salama. Bahati nzuri gari ya mteja wetu hapa ndio ilifanya iliharibika na gari ya bosi ndio imegongwa kidogo, lakini gari ya mteja ndio iliyoharibika zaidi. Kwa hiyo kiujumla, kifupi ndio hivyo. Hali ya dereva iko salama, ameshuka yuko safi. Ndio nikawa namuuliza uliza hapa, akasema bwana, mimi nimesababishwa na gari ya makaa ya mawe. Ilibidi nashuka, nifuata kwenye saiti yangu, nikampigia honi. Nilipompigia honi, aliporudi kwenye saiti yake, ndivyo mimi tumevaana kwenye bodi nyuma. Nimevaa kwenye bodi nyuma, msababisha gari yangu kupata panja. Ndio hivyo, katika kujaribu kushika sukani vizuri na kufanya nini, tairi ilivyopasuka ndio imepoteza mwelekeo wa kuendelea na safari, kuivuta kuja kuingia ndani. Ndivyo ilivyo. Hali ya wateja kwenye ofisi yangu, nilivyozunguka kwenda kuangalia nikakuta bado wamepumzika, lakini baadaye alipotoka mteja mmoja akasema huu mshtuko nimeusikia nilivyotoka ndio nimekutana na kitu kama hicho. Akasema bwana, mimi mwenyewe nilikuwa alikuwa chumba cha ndani kule, yaani nyumba hii mwishoni kule, nimekutana na huu mshtuko. Alipotoka ndo kama hivyo. Hususan madereva wanapokuwa barabarani, ninajaribu kuambia kwamba kuwa makini na unapokuwa barabarani usiwe na mwendo mkali. Ninavyoonyesha huyo alikuwa na mwendo mkali, kwa sababu ameniambia mtu wangu ametoka saa 10:30 alikuwa saa 10:30. Hebu piga hesabu saa 10:30 mpaka kufika hapa saa 10:53 ametumia dakika ngapi? Takriban dakika 20 na kitu. Jinsi gani mwendo alivyokuwa nao, alikuwa na mwendo mkali. Rai yangu kwao kwamba wanapokuwa barabarani wawe makini, kuwa makini na mwendo, wasio na mwendo mkali sana, wasijiachie sana barabarani.
Kwa majina naitwa Jiji Malongo, ni mkazi wa Kambarage. Nilikuwa naelekea kazini, nafika maeneo ya hapa Sheli kwa Mwarabu hapa, naona watu wamekusanyika. Maeneo ya Miriam Hoteli, naona watu wamekusanyika. Najiuliza kuna nini? Nashangaa watu wamekusanyika, naona kuna gari semi ipo maeneo, ipo karibu na nyumba. Kuangalia naona ajali imetokea. Nauliza nini, kuna nini jamani? Wakaniambia kuna ajali imetokea leo saa 10 kama na dakika 53 maeneo haya. Kuangalia naona, nauliza dereva hajaathirika, akasema dereva hajaathirika, ila ameshikwa mkono. Nikasema kama kwa hiyo kama ni hivyo, yeye alikuwa anatoka wapi? Anaona ametoka Mtwango anaelekea maeneo ya Songea, barabara ya Songea. Sasa nikaanza kuuliza hii ajali ina maana ni makosa yupi? Anakuwa anapandisha, alikuwa anashuka, na kama yeye alikuwa anapandisha amehama site. Baada ya kupandisha kwenda kushoto, anapiga mkono wa kulia. Chanzo ni nini? Anaonekana chanzo kikubwa ni kama usiku, unajua mwendo kasi. Kana shangaa shangaa hapa basi imeishia hapo, kwa leo imeishia hapo.
Mimi nimefika hapa mida ya saa 1:01, nilikuwa nimetoka studio kurekodi, mimi ni mwimbaji. So nimefika hapa nikakuta kuna watu wengi sana. Nikashuka nitazame kidogo nakuta kuna ajali, gari limeingia kwenye hoteli. So na mimi nikashuka kuja kushuhudia ni nini kilitokea.
Baada ya kufika hapa, nini ambacho umeelezwa?
Ya baada ya kufika hapa nimeona kweli gari imeingia ndani, kuna ajali ilikuwa imetokea. Nafikiri ni tumeweza kuona kama hivi mnavyoona ajali imetokea. Nafikiri ni ya Mungu ameepusha mengi pia, maana yake ilikuwa ingie semi, ilikuwa ingie ndani, lakini Mungu amesaidia, ameweza kuepusha.
Mimi kwa majina naitwa Abel John Luoga, ni bodaboda toka Mji Mwema.
Kwa nilivyoshuhudia mimi, nilikuwa napita hapa na abiria nampeleka mjini, nilikuta watu wamerundamana hapa. Sasa nikawa najiuliza kuna nini, nimepeleka abiria nimerudi, nifika hapa ndo nakuta tukio kama hili, gari limechochora limekuja kuingia kwenye hoteli. Lakini cha kumshukuru Mungu, hakuna mtu yeyote aliyezulika, ni magari tu yaliyozulika, hakuna mtu aliyezulika. Ninachoomba mimi kuwasisitiza, kwa sababu inavyoonyesha tu direction ya hii gari kubwa ambayo imekuja kugonga huku nyumba, inaonekana ilipoteza mwelekeo. Aidha dereva alikuwa spidi au alikuwa anasinzia. Kwa hiyo cha kuwasihi madereva, tuwe makini barabarani humu, tuwe makini sana, tuwe makini kwenye spidi, na kama unaona kabisa una usingizi, ni heri ukapaki gari ukalala. Mwisho wa siku ndio unakuja kuna nini, unaendesha gari una usingizi, unapata matatizo kama haya.